Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Insha Allah tutakuwa na wenye kuangazia dhikr, kumtaja Allah azza wa jalla. Hiyo dhikr ni fupi, lakini faida yake ni nyingi sana mbele ya Allah azza wa jalla, na vile vile katika maisha yako itakuwa ni yenye kukusaidia. Dhikri yenyewe ni subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi ni kumsifu Allah azza wa jalla, bimaana ametukuka na kila, yani amekuwa mbali na kila upungufu wa aina yote wa sifa. Allah azza wa jalla amekamilika katika sifa zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ndiyo mwenye kuhimidiwa na sifa zote nzuri ni Allah azza wa jalla. Sasa kupitia hiyo kumtaja Allah azza wa jalla na kumaadhimisha Allah azza wa jalla kwa kusema subhanallahi wa bihamdi, inakuwa ni sababu ya mtu kufungukiwa na riziki yake. Kumtaja Allah azza wa jalla kwa kusema subhanallahi wa bihamdi itakuwa ni sababu ya mtu kupata saada, atakuwa na milango ya furaha nyingi sana, na vile vile milango za riziki itakuwa yenye kufunguka katika dunia yake na akhira yake. Kwa hiyo hii subhanallahi wa bihamdi ndio salat kulli shay, ndio dua ya kila kiumbe ambaye kwamba yuko kwenye ardhi. Wa biha yurzaqu kulli shay, na kupitia hiyo subhanallahi wa bihamdi ndio kila kitu kinaruzukiwa. Na hii dalili yake ipo katika Qur'an, katika suratul Isra, Allah azza wa jalla aliposema tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Allah azza wa jalla anasema tusabbihu lahu samawati sab'a, mbingu saba na ardhi zinamsabihi Allah azza wa jalla, wa man fihinna, na vilivyomo katika viumbe vyote ambavyo kwamba vipo kwenye mbingu saba na ardhi vinamsabihi Allah azza wa jalla. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, na hakuna chochote ila inamsabihi Allah azza wa jalla kwa kusema subhanallah wa bihamdi, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini sisi hatufahamu ni namna gani shajar, miti zinamsabihi Allah, hatufahamu ni namna gani ndege zinamsabihi Allah, hatufahamu ni namna gani bahari na vilivyomo vinamsabihi Allah. Kila kitu kinamsabihi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi, hiyo ni sababu kubwa yeye kufunguliwa mlango wa furaha katika moyo wake, ni sababu kubwa yeye kufunguliwa milango ya riziki katika dunia yake. Na hii ndiyo sala ambayo kwamba kila kiumbe inamsalia Allah azza wa jalla, ambayo kwamba hatufahamu wanamsalia vipi, lakini Allah ameshatuelezea kwamba wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kwa hiyo inshallah, kama Muislamu ukipata fursa katika kutembea kwako, labda kutoka shughulini kwako mpaka nyumbani kwako, basi mtaje Allah azza wa jalla, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Jua kwamba itakuwa ni sababu wewe kupewa furaha katika moyo wako, na itakuwa ni sababu wewe kupungukiwa na riziki yako hapa duniani na kesho akhira utapata malipo yako mbele ya Allah azza wa jalla. Inshallah biidhnillah, tunahimizana kuweza kumtaja Allah ili tuweze kupata faida ya kumtaja Allah azza wa jalla huku duniani na kesho akhira. Barakallahu fikum.